Baada ya Joel kukaa ndani kwa muda mrefu huku akiwa na hofu kubwa, alijaribu kutoka nje ili angalie ni kitu gani ambacho kipo nje kwa wakati huo, na ghafla alipojaribu tu kutoka nje alikutana na kiumbe wa ajabu wa kutisha sana, kitu ambacho kilimfanya bwana Joel kuchanganyikiwa, akawa ni mtu ambaye hajielewi, huku akiwa ameduaa akitazama kiumbe hicho kwa wakati huo. Nakumbuka muda huo ilikuwa ni nyakati za usiku ambapo watu wote katika kijiji hicho walikuwa wametoweka, huku wakiwa wameenda kufanya sherehe, ikiwa ni desturi za watu wa Brazili. Na kwa wakati huo bwana Joel alianza kukimbia katika pori huku akijaribu kuweza kunusuru uhai wake, na muda huo alikuwa akijikwaa katika vijiti, miba na huku akijigonga katika mawe, kitu ambacho kilimfanya bwana Joel kuto kusikia maumivu ya aina yoyote yale. Na wakati bwana Joel akiendelea kukimbia, mbele yake aliona taa ambayo ilikuwa ikimulika, na alipojaribu kukimbia kwa ajili ya kulenga taa ile, kumbe ilikuwa ni nyumba ya dada yake. Na dada yake alipomtazama tu ghafla aliona bwana Joel huku akiwa amebadilika na macho yake yakiwa ni kama vile macho ya kiumbe wa kutisha.